بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bila shaka katika darasa yetu ya leo ya Asiratu Nabawiyya tutakuwa tunaianza JUZUU ya tatu baada ya kuzimaliza JUZUU mbili. Tutasoma kidogo alafu tutafuatishia maelezo ambayo yatakuwa kama ndio utangulizi wa JUZUU hii ya tatu, aljuzu thalith. Lakini kwanza tutasoma huu muqaddima uliowekwa na muallif Umar Abdul Jabbar, kitu kidogo katika kitabu hiki, alafu tutaeleza maelezo yanayofungamana na JUZUU hii, na pengine maelezo yakawa ni marefu zaidi. Anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya ayuha nabiyyu, ewe nabii. Neno la annabii katika lugha ya Kiarabu lina maana ya almunabba, sababu nabiun asili yake inasoma hivyo, nabiun inawezani wa fa'ilun bimaana maf'ulun, kwa nabiun kwa maana ya munabba mufa'al, mwenye kupashwa habari, ndio maana ya nabii. Kwa sababu za kisarfa ikaenda hivyo mpaka ikatokea ikawa an-nabii. Kwa hiyo ikitajwa an-nabii wala haihitaji tarjama kwa Kiswahili ila mara chache, maana yake tutasema mtume. Wengine wameleta tarjama tofauti na hizo, sema ya ayuha nabii, ewe mtukuzwa cheo. Lakini an-nabii maana yake ni anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii. Khitabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani zimekuja ya ayuha nabiyyu, ya ayuha rasulu, ametajwa kwa jina lake katika sehemu nne, Muhammad. Anasema ya ayuha nabiyyu, ewe mnabii, ewe mtume, inna, hakika sisi, arsalnaka, tumekutuma wewe, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za bishara, yani habari za furaha, za kufurahisha, mambo mazuri mazuri yale, aljanna wa naimuha, wa nadhiran, na ni mwenye kuonya, yani annar wa iqabuha wa adhabuha. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa ajili ya kutoa habari za bishara, kadhalika kutoa habari za kuonya. Wadaiyan, na hali ya kuwa ni mlinganizi, ila Allah biidhni, kwa Allah, mlinganizi kwa Allah kwa kupitia idhini yake. Wasirajan munira, na ni taa yenye kutoa nuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni siraj kwa umma, ni taa yenye kutoa nuru. Wabashiril mu'minin, na wape bishara waumini, bi anna lahum min Allah, kwamba watapata wao kutoka kwa Allah fadlan kabira, fadla kubwa. Wabashiril mu'minin, na wape bishara waumini, bi anna lahum, kwamba watapata wao Min Allah, kutoka kwa Allah, fadlan kabira, fadla kubwa. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, na wala usiwatii makafiri na wanafiki. Wadaa adhahum, na puuza udhia wao, usipatilize, achana na udhia wao. Watawakkal ala Allah, nategemea juu ya Allah. Wakafa billahi wakila, na ametosha Allah kuwa ni mwenye kutegemewa. Ukitegemea kwa Allah panatosha. Hiyo ni Ahzab, Suratul Ahzab aya 45 mpaka 48. Kisha amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fatahna lak, hakika sisi tumekupa ushindi wewe, fathan mubina, ushindi ulio wazi, sulhu ya Hudaybiyah hiyo. Liyaghfira laka Allah, ili yakusamehe wewe Allah, ma yale ambayo taqaddama, yametangulia, min dhambika, katika dhambi zako. Liyaghfira laka Allah, ili yakusamehe wewe Allah, ma taqaddama min dhanbik, yale yaliyotangulia katika madhambi yako, wa ma taakhara, na yale yaliyochelewa yaliyokuja baadaye. Wayutimma ni'matahu, na ili atimize neema zake, alaika, juu yako, wayahdiyaka, na akuongoze, na ili akuongoze siratan mustaqima, njia iliyonyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesamehewa makosa yake lau kama yangekuweko, ameshasamehewa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, Allah ambaye ameteremsha juu ya mja wake kitabu. Alabdu huwa Muhammad walkitabu huwa alquran. Alhamdulillah, sifa njema zote, yani jamiu almahamid wathana lillahi, mulkan lillahi istihqaqan, mulkan wa istihqaqan, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi alkitab, ameteremsha juu ya mja wake kitabu ya Qur'an, walam yaj'al lahu iwaja, na hakukifanya kitabu hicho ni chenye kwenda kombo, qayiman, hali yakuwa ni chenye kunyooka. Qayiman, hali yakuwa ni chenye kunyooka. Hapo pana sakta, yani kuna wakfu, lazima usimame, yani huwezi kusema walam yaj'al lahu iwajan qayyima, kwa sababu kuna tanakudh, kuna mgongano. Hakukifanya ni chenye kwenda kombo, kwa maana kukifanya chenye kwenda kombo, chenye kunyooka, kwa maana yote hayo mawili hayapo, na hali ya kuwa imekusudiwa kukanushwa la kwanza na kuthibitishwa la pili, kwa lazima usimame. Na ndio maana katika chapa za misahafu mingi, pamoja na kwamba pana kituo pale cha aya kwamba hii ni aya ya kwanza, walam yaj'al lahu iwaja, pana kituo, lakini haikutosheleza, pakaandikwa na sini hasa. Umefahamu eh? Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, na sala na salamu zimshukie bwana wetu Muhammad, alladhi, ambaye haraba albatil, ameipiga vita batil, alladhi haraba albatil, ambaye ameipiga vita batil, wa ayyada alhaqa, na akaitia nguvu haki, akaiunga mkono haki, wa tamasa arradhaila wa ahya alfadail, na akayafuta mambo machafu, alfawahish, tamasa mahaha, ameyafuta hayo eh? Wa ahya alfadail, na akahuisha mambo bora, watammama makarima alakhlaqi, na akatimiza tabia tukufu, kwa sababu Mtume صلى الله عليه wasallam bu'itha liyutammima makarima alakhlaq, mtumwa kwa ajili ya kutimiliza tabia tukufu. Wahada nnasa, na akawaongoza watu ila sirati almustaqim, kwenye njia iliyonyoka, sirati alladhina, njia ya wale ambao an'ama Allahu alaihim, amewaneemesha Allah juu yao, minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, njia ambayo amewaneemesha juu yao ambao ni manabii, Sababu mimi ya bayani hao walioneemeshwa minan nabiyyin, ambao ni manabii, wasiddiqin, na masiddiqin wenye kusadikisha wale watu wema, wenye kusadikisha wa daraja ya juu kabisa, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa ala alihi wa ashabihi, na ziwashukie hizo swala na salamu ali zake, jamaa zake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alladhina ambao ihtadau bihadihi, wameongoka kwa kufuata muongozo wake, wattabau, na wakafuata ma rasamahu lahum, kile alichowachorea wao, yale aliyowekea kwamba mpite hapa, mpite hapa, hili msilifanye na hili mlifanye, tangulizeni hili kisha hili, basi wamepita mule mule. Fadanat lahumul muluk, wakanyenyekea kwa wao wafalme, wa khada'at lihaibatihimul umam, na wakanyenyekea kwa sababu ya tisho lao mataifa, yakanyenyekea kwa sababu ya tisho lao mataifa. Haiba ni tisho, mtu anakuwa sile kuogopewa, la, yani kuna hishma fulani mtu anakuwa yuko nayo, kama yule Farazdaq alivyomsifia Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin kwamba yughdha hayaan, yughdha hayaan wa yughdha min mahabatihi fama yukallamu illa hina yabtasimu. Kasida Farazdaq maarufu ile, anasema watu huinamishwa, watu vichwa vyao wakainamisha vichwa vyao kwa sababu ya kumuona haya, na kadhalika watu huinamisha nyuso zao kwa sababu ya haiba yake. Kitazama watu wanainamisha vichwa vyao chini, namna alivyokuwa na haiba, na hasemeshi ila pale atakapokuwa ametabasamu, mpaka aseme yeye au atabasamu yeye, ndio watu watasema. Ni mtu alikuwa anatisho, sio anatisha, ana utisho, yani hali ya hishma na kuogopesha katika, lakini kule kuogopesha kwa hishma. Dao kama si wakati ningeeleza habari yake kidogo kwa ufupi. Siku moja alikwenda Ali bin Hussein, alikwenda Hisham bin Abdul Malik ibn Abdul Malik Hisham, Al-Walid bin Hisham, kitu kama hicho, katika Bani Marwan. Hisham alikwenda Makka, akataka kubusu Hajar al-Aswad, pale ikawa zahma, akashindwa yeye, na yeye ni mfalme au mwana wa mfalme, wakati babake alikuwa ni mfalme pia huko Shamu. Kwa amefika katika Al-Kaaba pale zahma, watu wakawa hawampishi, ilibidi yeye na watu wake wakae pembeni kwanza, zahma ipungue. Ghafla amekaa hivi, mara akaingia Ali bin Hussein Zainul Abidin, watu wote wakachanguka pale, wakampisha, akaenda akabusu Hajar al-Aswad. Kuna mtu akauliza, man hadha, nani huyu? Yule Hisham anamjua yule, akasema la a'rifu, mimi simjui. Farazdaq akamwambia hadha, akasemaje? Na najua kabla hivi, hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, hadha alladhi ta'rifuhu al-bathaa'u wat'atahu والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم، بجده أنبياء الله قد ختموا هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله، hapana ile hadha ibn khair ibadillahi kullihim, misahau ile shatri yake ya pili, lakini hadha ibn Fatimata allati kunta jahilahu, hadha ibn Fatimata allati kunta jahilahu وبجده أنبياء الله قد ختموا ما قال لا إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم يغضى حياء ويغضى من مهابته Fama yukallamu illa hina yabtasim. Akazungumza maneno haya, maneno mengi kama yamenukuliwa. Farazdaq akasema akimuarifisha Ali ibn al-Husayn. Almuhimu kwamba alikuwa ana haiba. Haya mazungumzo yameturefushia huko mpaka muda umekwenda, lakini faida. Hadha alladhi تعرفه البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله، بجده أنبياء الله قد ختموا، ما قال لا قط إلا في تشهده، ولولا التشهد كانت لاؤه نعم، يغضى حياء ويغضى من مهابته، فما يكلم إلا حين يبتسم. وبعد، فها هو الجزء الثالث من خلاصة نور اليقين. بس hii ni juzuu ya tatu katika khulasat nur al-yaqin fi sirati al-khulafa'i ar-rashidin, katika sira ya makhalifa waongofu. Kwa hiyo kitabu hiki kinazungumzia makhalifa waongofu tu, wale makhalifa wanne. Vitabu vyote viwili vilivyotangulia, juzu ya kwanza na ya pili, inazungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Juzu ya tatu ameiweka kwa ajili ya makhalifa wanne waongofu. Kwa hiyo katika hili kunahitaji maelezo ya ziada. Asema uqaddimuhu litullabi almaahid walmadaris alindonisia, ninakitanguliza kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo na madaris za Indonesia, na kiliandika kwa ajili ya wa Indonesia. Fi uslubin qaribin min madarikihim, kwa katika uslubu ulio karibu na fahamu zao. La takallufa fihi wala ta'qid, hakuna kujikalifisha ndani yake wala kufunga funga maneno. Liyarifu kaifa taghallaba abtalu lislami, ili wapate kujua vipi walishinda mashujaa wa Uislamu, mashujaa wa Kiislamu au wa Uislamu ala almasaibi, kwenye misukosuko. Yani ilikuwaje mpaka wao wakashinda? Litahqiqi amaniyihim, katika kuyathibitisha yale matumaini yao. Ilikuwaje mpaka wakafaulu wakafikia kwenye lengo? Wayarifu natijata allati, na wajue natija ambayo taudu ala al-umma, inarudi maslahi yake kwa umma, min ittiba'i dini wasairi ala nidhamihi, katika kufuata dini na kuenda juu ya nidhamu yake. Wa inni, na hakika mimi, la arju an yattakhidhu min madhi almuslimina wa amjadihim, hakika mimi ninatarajia kufanya, ani watu wafanye kutokana na wale waliopita katika Waislamu na watukufu wao, wasiyari rijalatihim, na sira au tarikhi au historia ya watu wao, ma yabathu fi nufusihim ruha tashabbuh bihim, kile ambacho kitafufua katika nafsi zao roho ya kupenda kujifananisha na wao, roho ya kujifananisha na wao, wanasji ala minwalihim, yani na kufuata au kufuma juu ya ile njia yao, kwamba haya nitakayozungumza hapa yatamsha hisia za watu ambazo zitapelekea watu kuwa na ile roho ya kupenda kujifananisha na wale. Na hakuna jambo kubwa kama watu kujua siyarul aslafi, yani sera na mwenendo na historia ya watu waliotangulia nyuma. Kama huna sira hizo na utaratibu huo, basi huwezi kufanikiwa katika lile ambalo wewe umelisimamia. Kwa mfano, wewe unalingania watu kwenye njia fulani, kwamba wataka wewe ufanikiwe kwenye jambo lako hilo hilo unalolingania, basi ni lazima uangalie wale waliokutangulia katika jambo hilo walifanyaje, halafu utaendeleza pale wewe ulipokuwa kwenye lile uliokuwa nalo, walifanya vipi, ilikuwaje, changamoto gani ulikabiliana nazo, akabati zipi zilikuwepo, kulikuwa na mikingamo ipi na vizingiti gani, ilikuwaje wakafaulu. Bila shaka kuna watu walipita wakakosea, wakaharibu, wengine wakatengeneza, hivyo hivyo mpaka mambo yakaenda yakakamilika. Na ndivyo ilivyo yanapopatikana maendeleo. Watu wanapokuwa wanakidurusu kitu, wanaangalia asili kwanza ilikuwaje, Huyu kagundua hiki na mwingine akaona hapana, akaongeza hiki, mwingine akaongeza hiki, mwingine alipofanya hiki karibu watu wakabadilisha, wakaenda wakaacha hicho, wakaenda kingine, wakajaribu hivyo hivyo, wakafanikiwa hivyo, mambo yakaenda mpaka tukawa tumefika hapa tulipofika katika mambo ya kilimwengu, katika mambo ya akhira, kadhalika na mambo ya dini, kila kitu kimewekwa wazi. Sasa hakuna jambo kubwa kama kusoma sera na mwenendo wa wale waliotutangulia sisi katika hii dini, namna walivyofanya na namna waliofanikiwa. Kwa maana kwamba talibul ilmi maadamu yuko ni kutafuta ilmu, ni lazima awatazame waliotafuta elimu wakafanikiwa, walifanya fanya vipi mpaka wakafanikiwa. Hili ni jambo la msingi. Kwa hiyo haya ameyasema Umaru Abdul Jabbar. Tasoma darasa ya kwanza, darsul awwal, darasa ya kwanza, al-khulafa ar-rashidun, makhalifa waongofu, hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib. Ni hawa mabwana wakubwa wanne, Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurayn wa Ali ibn Abi Talib Abu al-Hasanain radiyallahu anhum. Wasummu bil khulafa'i ar-rashidin, na wameitwa makhalifa waongofu, liannahum khallafu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu wao wamekaa badali ya mtume sallallahu alaihi wasallam fil hidayati wal irshadi, katika kuongoza, wa tanfidhi ahkami sharia, na kuzipitisha hukumu za kisheria. Pale mahali alipokuwa amekaa mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa wao mmoja baada ya mwingine. Baada ya kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Abu Bakar, kisha baada ya kuondoka Abu Bakar akaja Umar, kisha baada ya Umar akaja Uthman, kisha baada ya Uthman akaja Ali. Mambo yakenda namna hiyo, na Uislamu lillahi alhamdu ukatangaa kama ilivyotakiwa. Wabalaghat muddatu khilafatihim, katika baadhi ya nusa kuna makosa, umetoa kasra katika tau ya muddati, khata, makosa ya kiandishi sawa sawa. Wabalaghat muddatu khilafatihim, na ulifikia muda wa khalifa wao 30 ama, miaka 30, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khilafatu nubuwati ba'di, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa wa utume baada yangu ni miaka 30. Wao miaka 30 inatimia pale miezi 6 ya Al-Hasan bin Ali alipotanaza mwaka wa 41 ilikuwa alipojiuzulu, ikatimia miaka 30 kamili. Iftatahu khilalaha, wakafungua wakaiteka, yani wakafungua katika kipindi hicho miaka hiyo 30, ndani ya miaka hiyo 30 wakaifungua ash-Shama, Shamu yote ikawa iko chini ya Waislamu, na hali ya kuwa Shamu ilikuwa ni nchi ya Warumi. Wal Iraq, wakaifungua vile vile Iraq, wakaiteka yote ikawa chini ya Waislamu, na hali ya kuwa ilikuwa iko chini ya Waajemi, yani Mapeshia, Mafurs. Wa Filistina, Filistini pia ilikuwa chini ya Warumi, Palestina hiyo. Wa Misra, kadhalika Misri pia ilifunguliwa ikawa iko chini ya Waislamu katika kipindi hicho cha makhalifa waongofu, na hali ya kuwa Misri pia ilikuwa chini ya Warumi. Warumi ndio walikuwa wamewatawala. Wa Sudan wa Ifriqiya, na Sudan na Ifriqiya, sehemu za Tunisia na sehemu nyinginezo, yote ilikuwa ni Ifriqiya. Ikawa katika kipindi cha makhalifa hawa waongofu, Uislamu ulifika katika maeneo haya. Masahaba hawa makhalifa waongofu waliingiza Uislamu katika miji hiyo. Wa ashharu quwadihim, na waliotangaa zaidi katika majemedari wao, yani wale majemedari wa vita, wakitumwa watu nendeni mahali fulani jihadan fi sabilillah, basi wale viongozi wa vile vikosi vya vita kina nani walio mashuhuri katika wao? Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufillahi maslul. Khalid ibn al-Walid saifu min suyufillahi al-maslul, kama alivyoitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Babake ni Al-Walid ibn al-Mughira, alikuwa ni mtu ana uadui mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka zimekuja aya kumtaja. Wanachuoni tafsiri sema yeye dharni wa man khalaqtu wahida, alikuwa ni yeye. Kwa hiyo Khalid pia alikuwa katika kufuru, na huyo alifanya mambo mabaya kabisa katika vita vya Uhud, aliwaua sana Waislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza, akampa hidayah, akaunusuru Uislamu sana, akayafuta yale yaliyopita. Alikuwa ni hodari katika uwanja wa mapambano, anajua kupanga, wachilia mbali ule ushujaa wa kupigana tu, anajua kupanga. Hata kama wale wako 100,000 wao wako 3,000, wanajua namna gani wao wachangue wale, na watawachangua kweli. Ni mtu alikuwa ana mbinu za hali ya juu katika mapigano, Khalid bin Walid. Lakini mapigano yote haya alikuwa na makovu mengi kwenye kichwa, kwenye mikono, kila mahali. Utamtafuta katika mwili wake ila utakuta ana kovu, ima kakatwa na panga au kakitwa na mkuki au kuna mahali kachomwa na mshale. Basi ndio hivyo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwingi wa kuongoza mapambano. Lakini pamoja na yote alikufa kitandani, yani hakufa kwa kuuawa, alikufa tu wakati wake ulipofika. Haya, wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, na mwingine ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Wa Amr ibn al-As, na Amr ibn al-As pia alikuwa akiongoza mapambano, dahiyatu au sema ni katika wale wenye hila za upambanaji, hakuna kama Amr ibn al-As katika mambo ya kupambana hivi. Amr ibn al-As alikuwa yuko mbali sana, watu wanamfahamu. Walmuthanna ibn al-Harith ibn walmuthanna ibn Haritha, Muthanna ibn Haritha, wa Sa'd ibn Abi Waqas, na Sa'd ibn Abi Waqas. Hawa ndio walikuwa majemedari wakuu katika zama za makhalifa waongofu. Ukisoma habari ya vita vingi vilivyopiganwa utawasikia hawa wako mbele mbele, wanatajwa, vita fulani kaongoza fulani, vita fulani kaongoza fulani. Basi mambo yalikuwa namna hiyo. Sasa sehemu inayofuatia ni khilafatu Abi Bakr as-Siddiq, kisha siratu Abi Bakr baada al-Islam, thabatuhu, mubayatuhu sallallahu alayhi wasallam, tasyiru al-jaysh Usama, qitalu al-murtaddin, badu ghazwat al-Furs, futuhat Khalid bin al-Walid bil-Iraq, tajhiz al-juyush li fath ash-Sham, waqa'at al-Yarmouk, wafatu Abi Bakr واستخلاف عمر، وفاة أبي بكر واستخلاف عمر. Darasa ya 12 kutoka hapo mwanzo mpaka darasa 12 zinamhusu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa katika mambo ambayo hayana budi kuyafahamu ni kwamba suala linalozungumziwa hapa ni suala la makhalifa waongofu, kutokana na hali na mazingira tulionayo. Talibul ilmi salafi sunni anatakiwa ajue baadhi ya mambo ambayo yatamkabili katika kueleza sira hii. Wakati wa nyuma alikuwa unapozungumza fadhili za masahaba, ukizungumza Abubakar, ukizungumza Umar, hakuna atakuuliza wala hakuna challenge zozote za kukuelekea. Lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa katika kila mahali utakapokwenda utakuta kuna challenge au utakuta kuna vipingamizi kutoka kwa upande wa Ashia Ar-Rafidha Al-Ithna Ashariya, kwa sababu na wao wanatoa juhudi ya kuwageuza watu kifikra. Sasa isiwe mtu asema tu alafu ikija shubha yoyote ambayo inaelekea kwa yale aliyosema hawezi kujitetea.
Sio sawa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kulifahamu jambo hili, kwa sababu sisi sote tukubaliana juu ya utaratibu wa ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba makhalifa waongofu Abu Bakar na Umar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Utaratibu huu ni utaratibu sahihi, wala hauna kasoro ndani yake. Sasa kuna watu wanasema tofauti na hivyo. Sasa iko haja ya kulitazama jambo hili, ndio maana nikaona kwamba tulitangulize. Kwanza kuna suala la khalifa. Khalifa ni nani na ukhalifa ni nini? Kadhalika imama, uimamu. Ikisema imamu wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu, kama zimekuja hadithi falzam jama'ata almuslimin wa imamahum, lazimiana jamaa ya Waislamu na imamu wao. Bila shaka kilichokusudiwa hapa si imamu wa kuongoza swala tano, kilichokusudiwa hapa ni imamu kwa maana ya khalifa. Sasa tunaposema kwamba hawa ni makhalifa walioshika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini maana ya makhalifa na nini maana ya ukhalifa? Neno imamu au neno khalifa, neno hili linatumika kwa maana kuu mbili. Imamu, moja katika maana hizo ni kiongozi anayesimamia ibada kama vile swala. Yule anayetuongoza ataitwa imamu, ambayo neno imamu na khalifa linafanana, isipokuwa anaongoza swala ataitwa imamu, hataitwa khalifa. Lakini maana ya pili, khalifa au imam ina maana ya kiongozi mkuu wa Waislamu. Pamoja na kwamba neno hilo imam lina maana nyingine pia, inaweza kuwa ni kiongozi wa kiroho katika mambo ya kidini, yani kiongozi tu katika mambo ya dini, watu wanarejea kwake, kama tunavyoona al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Ash-Shafi'i, al-Imam Ahmad rahimahumullahu ta'ala, wote hawa ni maimamu, lakini si kwamba walikuwa na utawala, bali walikuwa ni viongozi wa kuongoza watu katika dini yao, katika mambo ya kiroho. Lakini inapotajwa imam au khalifa, imamu yenye maana ya ukhalifa, maana yake ni yule kiongozi mkuu wa Waislamu anayesimamia mambo ya dini na dunia, anayesimamia mambo ya dini na dunia, yani mtawala. Neno khalifa pia katika maana zake kilugha na maana ya khilafa, maana yake ni kurithi au kushika nafasi ya mwingine mara baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo ikisemwa al-khalifa maana yake mrithi au mshika makamu, aliyeshika makamu ya mwingine pindi anapoondoka. Ikisemwa al-khalifa maana yake ni yule aliyeshika nafasi, kwamba huyu alikuwa ni khalifa wa huyu. Abu Bakar alikuwa ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ameshika makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ndio ambalo limekusudiwa hapa katika darasa hizi, kwamba al-khulafa ar-rashidun, wale walioshika nafasi, waliorithi zile nafasi, ambao ni waongofu. Ama suala la ni nani ambaye alikuwa anastahiki kushika nafasi hiyo, suala hili ni refu, hatuwezi tukalieleza katika muda huu, kwa sababu pia tushalieleza sana, tushalieleza mara nyingi katika munasabati tofauti na katika darasa za hapa katika markazi yetu. Kwa hiyo sitaweza kulizungumza kwa sababu kulizungumza kwake kuligusia tu suala hili litamaliza takriban wiki mpaka wiki mbili, na nyinyi mnafahamu darasa zake zilivyo. Na khalifa, yani yule aliyeshika makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kiongozi wa Uislamu, miongoni mwa malengo makuu ya kuwepo, yani kuwepo kwa kiongozi huyo, moja katika hiyo ni kusimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuilinda. Moja katika kazi zake kubwa kabisa ni kuisimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuilinda. Jambo jingine katika malengo ya kuwepo kiongozi huyo ni kusimamia na kuongoza ibada kama vile swala za jamaa, swala za Ijumaa, swala za Eid, kadhalika ibada kama ya haji inaongozwa na khalifa au mtawala au yule atakayemchagua yeye. Kadhalika kusimamia na kuandaa vikosi kwa ajili ya jihad fi sabilillah na kulinda mipaka ya dola dhidi ya maadui. Kadhalika kusimamia da'wa na ulinganizi wa dini na kuifikisha katika mataifa mengine. Kadhalika kusimamia uamrishwaji mema na kukataza maovu. Kadhalika kuchagua makudhat, makadhi au mahakimu watakaowahukumu watu katika mambo mbalimbali, katika alhudud, katika aljinayat, katika alqisas, katika qisas, hudud na mambo mengine ambayo watu watakiwa wahukumiwe. Mambo ya muamala yanatokea utata baina yao, watu wamepata husuma baina yao, wamehasimiana, basi wapate mtu wa kuwahukumu. Kwa hiyo anarasimishwa mtu yule, anakuwa kadhi, amechaguliwa kwamba wewe utawasimamia watu wa mji huu, na kuna taratibu zake na miiko yake ambayo haruhusiwi kuikiuka. Kwa hiyo yule kadhi ana makudhati wakubwa wanaomsimamia, na hao wakubwa pia nao wanasimamiwa na khalifa mwenyewe pamoja na watu wake katika baraza la ushauri. Kadhalika kuwachagua wenye kutoa fatwa. Mufti ni mtu mwenye kutoa fatwa. Kadhalika kusimamia hudud, yani adhabu za kisheria na visasi kwa wenye kustahiki. Kusema kisasi haina maana kwamba kumwekea mtu kitu kwenye nafsi. Sheria imeweka kisasi kwa maana kumlipa mtu anachostahiki, kumlipa mtu kile anachostahiki kwa kile alichokifanya kumfanyia mwingine. Kwa mfano, yule amempiga mwenzake akamngoa jino, ataipeleka kadhia hii katika mahakama ya Kiislamu. Mahakama ya Kiislamu italiangalia jambo hilo, mipaka yake na taratibu zake, kisha kitasimamisha kisasi na yeye atangolewa jino kama ilivyokuja katika Qur'an. Kamtoboa mtu jicho, kamkata mtu kidole, kamjeruhi mtu, chochote kitakachotokea, kamkata sikio. Wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Kwa hivyo ndivyo imeandikwa, hata katika Taurati imeandikwa hivyo, kwa sababu haya maneno Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba huko katika kitabu, katika Taurati ndivyo ilivyoandikwa. Tumewaandikia wao kwamba nafsi italipwa kwa nafsi, kwa maana aliyeua na yeye atauawa, na jicho kwa jicho, akimnyofua mtu mwenzake jicho na yeye atanyofuliwa jicho lake, akilitoboa na yeye lake litatobolewa, pua kwa pua, amemkata mwenzake pua na yeye atakatwa pua yake. Kadhalika sikio kwa sikio, jino kwa jino, hata jeraha nalo pia lina kisasi. Hivi ndivyo ilivyo, eh? Kwa hiyo atasimamia visasi kwa wenye kustahiki, kusimamia uadilifu au kusimamia haki na uadilifu katika kutoa hukumu baina wenye kusimamia, wenye kuhasimiana, na kuichukua haki kutoka kwa dhalim na kuirejesha kwa aliyodhulumiwa. Kadhalika kusimamia mali za umma kama ukusanyaji wa zaka, sadaka, ngawira, khums, na kuzigawa kuwapa wenye kustahiki. Kadhalika kusimamia mali za raia pamoja na usalama wao. Hizi zote ni haki za nani? Ndio kazi za khalifa, kuhakikisha watu wanaishi kwa amani, hakuna mtu anafanya uvunjifu wa amani, kadhalika anapora mali za watu kwa dhulma, na mpaka pia ikawekwa hadi ya hiraba, imetajwa katika Uislamu, uharamia.
Kazi zote hizo zilifanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na baada ya kufariki kulikuwepo na dharura na ulazima wa kupatikana mtu atakayesimamia kazi hizi. Ndipo pale walipokuja hawa makhalifa waongofu wakiongozwa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ikawa ndio khalifa wa kwanza na akayasimamia yale yale yaliyoyasimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika baada yake ikaja Umar al-Faruq, kisha Uthman ibn Affan, kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo tumeona kwamba khalifa ndiye aliyekuwa na dhamana ya kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo pia kazi hii huwa haifanyi peke yake, anashirikiana na jopo la wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu wenye taaluma za juu kabisa katika fani mbalimbali, kuwashirikisha na wakatoa maamuzi. Ndio maana utakuta kama Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mshauri wake mkubwa ni Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib amemshauri mambo mengi Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, radhiallahu ta'ala anhuma. Mpaka siku moja Umar radhiallahu ta'ala anhu alihamasika katika jambo fulani, katika vita fulani, akataka kutoka yeye mwenyewe aende, yani akawa yeye ndio kiongozi, ashike bendera, yuko mbele aongoze jeshi. Ali radhiallahu ta'ala anhu akamkataza, akamwambia hapana, usifanye hivyo. Na maneno hayo katika Nahjul Balagha, usifanye hivyo. Ukienda wewe ukitangulia mbele alafu wewe ukauawa, watu hawana mahali pa kurejea. Wewe ndio marejeo ya Waislamu. Kwa mtafute mtu hodari wa mapigano, mtangulize yeye aende, wewe kaa hapa, ongoza jambo la Waislamu kwa ujumla. Akamshauri Umar radhiallahu ta'ala anhu, akabaki. Kwa hiyo alikuwa ni mshauri mzuri wa makhalifa. Kwa hiyo wote hawa walikuwa jambo lao ni moja, na walikuwa wana jopo la watu wa kushauriana nao, wa amruhum shura bainahum. Na katika mambo ya wajibu tuliwekewa na Uislamu, na aya ziko wazi, kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetuwekea wazi juu ya uwajibu wa kila Muislamu kumtii mtawala. Hakuna jambo kubwa ambalo ni moja katika misingi mikubwa ya itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kama suala la utawala, kuwatii viongozi wanaowaongoza watu, wanaosimamia mambo ya umma na kusimamia dini ni jambo kubwa mno, na hadithi zimekuja wazi kukemea wenye kukhalifu jambo hilo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza kwamba miongoni mwa watu saba, kuna watu wa aina saba ambao watastahiki kupata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani siku ya kiyama. Mtu wa kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemtaja akasema imamun adil, imamun adilun, kiongozi mtawala aliyemwadilifu. Ni lazima watu wawe na mtawala, na mtawala huyo akiwa mwadilifu ana kheri kubwa, na lakini lazima watu wamtii. Na katika utiifu, hata kama akiwa ni mtu mwovu, atatiiwa katika yale mema anayoyaamrisha. Akiamrisha jambo baya na lafahamika ubaya wake kwa kitabu na sunna, mafunzo ya Mtume صلى الله عليه وسلم yaelekeza kulia, yeye atakatupeleka kushoto, hatutamtii katika hilo, kwa yale maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم, la ta'ata illa fil ma'ruf, hakuna utiifu isipokuwa katika wema. Pia imekuja la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini hadithi ambayo nadhani katika moja sahihaini imekuja la ta'ata illa fil ma'ruf, hakuna utiifu isipokuwa katika wema. Kwa hiyo aya imekuja kutuhimiza ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Kwa hiyo amri ni watawala. Kwa hiyo ulikuwa ni wajibu kwa Waislamu kusimamia utawala huu au jambo hilo.
Lakini mtawala huyo ambaye anatakiwa aongoze umma wa Waislamu ana sifa ambazo anatakiwa zitimie kwake. Moja katika hiyo ni lazima awe Muislamu, ndio kiongozi wa Waislamu, lazima awe Muislamu. Haiwezekani ikawa kiongozi wa Waislamu si Muislamu. Na tushazungumza mara nyingi, iwapo Waislamu wataishi mahali wakatawaliwa na asiyekuwa Muislamu, kama katika nchi zetu hizi, mara anakuja Muislamu, mara si Muislamu, hukumu zake na taratibu zake. Sisi hatujaambiwa kwamba tunyanyue mikono yetu tufanye mapinduzi, kwamba katawala si Muislamu, basi hatukubali. La, tumewekewa utaratibu, tufanye subra, tutulie. Lakini kama mahali wote ni Waislamu na jambo lao ni daula ya Kiislamu, jambo lao ni moja, viongozi wao Waislamu, akatokea akawatawala juu yao asiyekuwa Muislamu, basi pia jambo lao litaangaliwa. Ikiwa kuna uwezekano wa kumuondoa yule kwa amani bila ya kutokea machafuko na kumwagwa damu za watu na kupotea kwa amani, basi ataondolewa yule, atakaa yule ambaye atawekwa yule ambaye anastahili. Hii inazungumzia katika nchi ambayo ni ya Waislamu, na Waislamu wana shauka, wana nguvu. Ama haya yanayofanywa na baadhi ya makhawarij au yanayofanywa na makhawarij wa kutaka kuwapindua viongozi na hali ya kuwa nguvu hawana wala hawana mamlaka, tena katika nchi zisizokuwa za Kiislamu mathalan, au Waislamu wapo na shaairi ziko, lakini hakuna nguvu yoyote, na maafa yake ni makubwa zaidi kuliko maslahi, mafsada ni makubwa zaidi kuliko maslahi. Yote hayo yanazingatiwa kwamba ni uvunjifu wa amani tu, wala hayazingatiwi kwamba ni kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kadhalika kiongozi anatakiwa awe mwadilifu, lakini ikitokea mathalan Waislamu wakatawaliwa kwa mabavu na mtu ambaye si mwadilifu, basi ni kama vile tulivyoeleza kuhusiana na kiongozi ambaye ni al-kafir. Amekuja mtawala ashaingia katika madaraka, pengine kaingia kwa nguvu na yeye si mwadilifu, basi sisi tutakaa kimya, hatutaonyesha upinzani wa kutaka kumpindua. Tutatimiza haki yake, tutamtekelezea wajibu wake, anachokiamrisha tutakifanya, taratibu alizoziweka tutazifuata, muda wa kuwa sio maasi, na tutavumilia yale atakayotufanyia, hata kama atatutandika katika migongo yetu, tandika viboko, akafunga jela, akachukua mali yako, na kutakaa kimya. Na haya yalitokea katika zama za daula al-Abbasiyya, akina Imam Ahmad. Imam Ahmad amekaa jela kwa dhulma, amewekwa jela katika utawala Ma'mun, akatandikwa viboko vingi vingi sana, akafungwa minyororo, amezuiliwa Imam Ahmad asisomeshe hata nyumbani kwake pia. Habari kama hizo ziko nyingi, lakini Imam Ahmad alikaa kimya mpaka maelfu ya watu walimfuata Imam, sisi tumekuja bwana, tuambie. Sema la, rudini mlikotoka. Watu wakatulia kimya. Kadhalika imamu awe ni mtu mzima aliyebaligh, na wala hatakuwa imamu mtoto mdogo ambaye yeye mwenyewe hawezi kuyasimamia mambo yake. Kadhalika awe mwenye akili timamu, kwa maana asiye mwenda wazimu. Tena imamu awe mwanamme, kiongozi wa Uislamu anatakiwa awe mwanamme, kwa sababu la yufliha qaumun wallau amrahum imraa. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari. Hawatafaulu katu, hawatafaulu watu ambao jambo lao wamemtawalishia mwanamke. Haya Mtume صلى الله عليه وسلم aliyazungumza. Kadhalika awe ni mtu mwenye ujuzi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalifa wa dola ya Kiislamu anatakiwa awe mwenye elimu ya sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na maarifa yatakayomwezesha kuendesha shughuli za kiuongozi, kuongoza ibada kama vile za swala za jamaa, Ijumaa na swala za Idi, ibada za hija, ukusanyaji wa zaka na kuzigawa kuwapa wanaostahiki, Kuteua makadhi katika miji, makamanda wa kijeshi, kutoa adhabu za kisheria kwa wanaostahili na mfano haya. Awe na ujuzi katika hilo. Kadhalika awe muungwana na asiwe mtumwa. Hapo zamani kabla ya kufutiliwa mbali ule utumwa uliokuwepo katika wakati huo, watumwa walikuweko mpaka wa Afrika. Mwafrika ana watumwa wake. Kwa hiyo si jambo ambalo lilikuwa linahusu dini fulani na kabila fulani, lilikuwa ni jambo lipo limeenea kwa watu wote, mpaka ilipokuja kuondolewa haya mambo kwamba hakuna tena utumwa, watu wote waungwana, halas. Sasa wakati huo watumwa walipokuwa wengi, ikahofiwa kwamba pengine anaweza akaja akawa mtumwa ni mtawala, kwa hiyo atakiwa awe muungwana. Lakini mathalan mtumwa akighilibu, akawa amefanya mbinu na ushawishi, akapindua, yeye ndo akashika mamlaka kinguvu, basi pia naye atatiiwa. Tayari sasa kashaingia katika mamlaka kinguvu, lakini kiutaratibu yeye alikuwa hastahiki. Kadhalika awe Mquraish, lakini ikitokea akiwa si Mquraish basi jambo litakwenda, lakini asli kwa utaratibu mtawala anatakiwa awe Mquraish. Haya ndio masharti ambayo Ahlu Sunnati wal Jamaa wanaeleza katika kuwa mtu awe ndiye kiongozi wa Uislamu na khalifa wao. Lakini pia ama kwa upande wa Shia na Sharia, wao wanasema lazima kiongozi awe maasum. Maasum maana yake nini? Kwamba awe hakosei, amekingwa na makosa tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Na maasumu hiyo ina maana kwamba kuna maana ya kusahau pia, asisahau. Tangu amezaliwa hajawahi kusahau mpaka amekufa hajawahi kusahau chochote. Kwa hiyo awe na sifa hiyo. Kadhalika lazima kuwe na andiko lililomteua kwamba wewe fulani, yani andiko lije hasa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liwe limemteua yeye kuwa ni kiongozi. Kadhalika wanasema kwamba lazima awe bora kuliko watu wote, awe ndiye mtu bora katika wakati huo kuliko watu wote. Kwa wao wanaeleza kwamba maimamu wao 12 ni bora kuliko watu wote katika zama zao, bali wamewanyanyua na kuwafanya ni bora kuliko mitume. Na haya yamezungumzwa hata kwenye vitabu vya Kiswahili vimeandikwa kwamba maimamu ni bora kuliko mitume, kina Ibrahim, kina Musa, kina nani, wote hawafikii maimamu. Mtu kama mathalan Musa al-Kadhim au Muhammad al-Baqir ni bora kuliko Nabiullahi Ibrahim, kuliko Nabiullahi Musa, yani kuliko ulul azmi min ar-rusul, wakamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali sifa walizowapa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ashindwa. Wasema tu isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hizo sifa wanazowapa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam naye vile vile ashindwa. Lakini pia wakasema lazima awe anatokana na Ahli Baiti, tena kwenye kizazi cha Al-Hussein, baada ya Ali na Al-Hasan kisha Al-Hussein, wanaofuatia wote wawe ni kizazi cha Al-Hussein. Kwa akitoka nje ya kizazi hicho, mfano anatokana na kizazi cha Al-Hasan, basi akidai ukhalifa atakuwa huyo ni kafir.